We, firimbi wiki hii inaanza endapo
Miradi tumefanya pamoja. Mimi siwachani na nyinyi.
Ruto kitu ako nayo, Ruto ako na nyota ya kudanganya watu.
Mimi saa ingine najilaumu, nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo.
Mambo yanazidi kuchemuka katika upande huu kati ya Gachagua na Ruto, mambo inazidi kuwaka kuwaka. Kuna nini?
Ruto anafaa aende kwa Ezekiel aombie huyu jamaa.
We
Kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta,
Ehe, yes,
Hii nyota ya kudanganya watu hii Ruto ako nayo.
Watu wametiliwa mafuta. Mimi Rigathi Gachagua ni nani?
Ehe, enda polepole bwana, tusikie mambo seriously.
Mimi nimepangana na nyinyi.
Ruto, Gachagua anasema hapa atajaribu njia yote ile kuharibu urafiki wako na watu wa Mlima Kenya kwa sababu ulimfukuza kwenye kiti chake.
Na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana.
Ha? Kutaendaje hapa? We
Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo.
Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu.
Ehe,
Mimi sijaharibu kura zenu.
Yes,
Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia.
Ehe,
Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha.
Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo.
Muanze kujipanga.
Sifuna.
Nimesema Ruto one term.
Ati alafu
Kasongo 2027 home.
Ati mtu akuje hapo aseme oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike.
Na hiyo tunasema ni round 1 na ni one term.
Hiyo ni kuota ndoto ya mchana.
Kalonzo, mambo inazidi kuchemuka hapa.
Mr. Ruto, prepare to pack.
Mambo ni mangapi? Tafuta sera, agenda na manifesto na program.
And don't make it worse.
Ehe,
Because in a democracy, you lose under one term, you go home, but not make it complicated for yourself.
Tupatie track record yako.
We
Wanafanya sasa manifesto ingine kwa sababu kuna hustler imeanguka.
Aha,
Hakuna kitu inaitwa hustler tena.
Sasa mimi nataka niwaulize, kama mtu amekuwa uongozi miaka 10 ama 20 ama yule wa 40 na hana track record ya kufanya kitu yoyote,
yes, Ehe, yes, We wa aha,
sisi tutacheza na kamari na mtu kama huyo?
Alafu sasa ni story tu.
Matiang'i, lazima uipeleke mambo pole pole.
Yani kazi inashinda, tunaanza story ili tusahau yale iko hapa, tunaanza kusoma kuambia habari ya Habari ya Singapore.
Singapore.
Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio?
Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
Ama namna gani?
Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa
Matiang'i, watu wanasema hapa wewe umebaki nyuma na watu tunaelekea Singapore. Ha?
Tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu?
Naelewana. Unajua hii kazi lazima nifanye kwa sababu mnanisumbua na mimi napanga maneno ndio Kenya ikae mzuri.
Kasongo aende asiende?
Ruto, we Ehe,
Tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila.
Aha,
Na mtu asiseme Bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila, ati hii watu ya mlima ni wakabila.
wa Eh.
Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Yeye ni nini? Si ni Kalenjin?
Hiyo ni siasa duni. Tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini.
Aha, Kalonzo, mnapinga kila kitu hapa ni kwa sababu mko upinzani ama namna gani?
Na sio sisi, sio wapinzani, sisi ni government in waiting.
Ehe,
Mtu kama hana agenda atauza ukabila.
oho,
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kama Ruto anataka kutusaidia, kwanza tupeleke DNA hapa Mount Kenya. Utapata vijana wote wanarudishwa Nyanza.
Ile siasa ya zamani ya kubagua watu, ya fitina, ya ukabila, hiyo siasa tuwachane naye.
Kama wakina Ndindi Nyoro, wale ni Wajaluo. Unakiangalia tu mtu hivi, unaona tu huyu ni Mjaluo.
No, hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno.
ODM sasa imebaki ya majambazi.
Upande mwingine hapa ODM nako kumejemuka, kuna waka, kuna nini?
Hii chama iko na maneno mengi.
We
ODM hakuna kiongozi.
Nataka kufanya clarification hapa kwa niaba ya chama.
Junet, unasikia maneno?
Nataka kusema hivi.
Ehe.
Chama ya ODM mimi ndio nahusika na masuala ya uchaguzi.
Ulolo,
Junet, tunakurudisha Somali. 2022 Uhuru alitoa pesa ya maagent Kenya mzima. Junet akatoroka na pesa. Raila akabaki amekosa kukuwa president juu ya Junet. Alafu sasa hii Junet anakuja kutuambia ati yeye ndiye anataka kupanga ODM.
Ulolo jo, hii chama ya ODM kinaonekana kuvunjika, mtasaidia kweli?
Hatukubali chama ivunjike kabisa. Tuko kama ni noma noma, sivyo? Kama ni mbaya mbaya.
Na ile pesa umeiba ya ODM lazima urudishe.
Ehe, Junet, unakumbuka hii maneno wakati mlikuwa mnakaa na rafiki yako Uhuru? Sasa hii mambo inaenda namna gani?
Former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara.
Mshenzi mmoja
Sifuna, we
ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet.
Mambo imekaa magumu hapa. Ehe.
Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Aha.
Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama.
Sasa mnachukua Junet mwenye alifanya baba Raila Amolo Odinga akakosa kuwa president, akakula pesa ya maagents, mnasema ndio kiongozi.
Tumerefuka na mjinga akirefuka mwerevu wako wapi?
Mashakani.
Mjinga akirefuka mwerevu yuko wapi?
Sifuna, we mambo imekaa magumu hapa.
Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali.
We ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? We ni nani?
Mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sita.
Na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama.
Watu wanasema hapa mnawafukuza kutoka kwa chama. Kuna ukweli hapa?
Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe, anaondoke peke yake.
Oburu Odinga hii umri yenye ako nayo, Oburu anafaa akae nyumbani akifanyiwa masaji, apewe uji akae hapo kwa mlango. Sio mambo ya kuenda kung'ang'ana na vijana kama Edwin Sifuna.
And we cannot have a party general secretary who is saying we move out and we are there.
Sifuna ndio wanafaa kuwaongoza hii ODM.
Nyamaze kidogo.
Gladys Wanga, Winnie anakuambia hapa upeleke mambo polepole. Raundi hii ni kubaya kama mtaenda polepole bwana, eh?
Na sisi tuliketi kama Central Committee, National Governing Council, na tukasema ya kwamba kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga.
Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo.
Kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga.
Sasa hii tuko na vijana wale wakisimama katika ODM, ODM inakuwa chama.
Oburu, eh?
Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe.
Oburu, ende nyumbani, hata kiti ya senator unafaa uachie kijana yako.
Na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama.
Hii ujinga, uko na 97 years, unataka kuwa kama Museveni, unataka kukufia kwa uongozi.
2027 Ruto si mjinga, wache kura mingi aende mahali kura kuna.
Ama namna gani?
Aha.
Yes.
We Wajaruo
Sisi kama Wajaluo na ndio kwa maana sisi tumeambia Ruto 2027 hata ukipata kura moja make sure umetangazwa na usitangazwe Nairobi, utatupea kazi ngumu. Enda utangazwe Migingo Island. Tuone mwenye jui kusui mwenye vako kikubwa kama itakuja huko.
Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi.
Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, Hiyo ni kukosa adabu.
Mimi niko na mareceipts za kuprove ya kwamba baba aliona watu wengine katika chama ni vipi, na niko nazo kwenye simu zangu hata sasa hivi.
Nyamazeni bwana.
Sisi tuko pale baba alituacha.
Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi.
Safari ya ODM hasa hapa Nairobi ni safari ya Broadway.
Hiyo ni kukosa adabu.
Usidanganywe na mtu. Nairobi kuna farasi mbili peke yao, watu wa Broadway, watu wa kwenda nyumbani.
Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata?
Tuchunge sana kwa wale wanaojaribu kusambaratisha hii chama. Hii chamba.
Umesema nini?
Hii chamba.
We. Umesema chamba ama cham wewe.
Hii chamba.
Hebu rudi, umesema nini?
Hii chamba.
Wewe.
Hii chama ilikuwa ni roho ya baba.
Lakini wanaume hawa wenzangu, wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama?
Tuende hii NDC.
Wa.
Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma.
Wewe ni nani?
Mko tayari? Mambo itakuwa noma.
Ulolo.
Ukileta noma noma.
Mko tayari?
Ukileta mbaya mbaya.
Sasa saa hii nasikia vile mnaongea, naona
Sifuna, mambo ni mabaya.
Mambo si mbaya.
Sifuna, toka ODM.
Na hiyo chama imeenda Sifuna.
Gachagua.
And let me tell you my brother.
Huh?
Hiyo chama Kasongo atakufukuza.
We.
Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama.
Tuelewane namna hiyo.
So hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna.
Huh?
Shida yenu ni Kasongo.
Ulolo.
Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama.
We.
Mkinifukuza nitawafukuza.
Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama.
Kikiharibika kiharibike.
Oh, seriously?
Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama?
We.
Kama ni mbaya mbaya.
Wa.
Kama ni noma noma.
Hii chama ni ya wananchi.
We. Musipojipanga mambo yatachemuka na kuchemuka. Wanasema unachokitaka kifuate mpaka ukipate. Na kufikia hapo ndipo natamatisha Firimbi ilivyo kila siku, mazoea na kila wakati. Mimi ni Dennis Nyandika.